Chombo utatamani udeti naye, ana mikogo kwa jinsi alivyonona ni naye naye, tabia zake noma noma, afai huyu dem, tabia zake noma noma, afai huyu dem.
Heda, heda. Simama simama. Jambo.
Jambo.
Naitwa nani wewe?
Angel.
Angel. Mbona unakaa mwanafunzi mapepe sana katika shule hii?
Umejuaje?
Kwa sababu nina video zako hapo ukiwa na mwalimu mkuu.
Sio kweli.
Kweli?
Yeah.
Ina maana alorekodi na kunirushia mimi hizi clip ni mjinga?
Maybe.
Ina maana unakataa video, ushahidi wa video?
Tuzione labda. Labda sio mimi, labda kuna pachangu.
Okay. Nani kama sio wewe?
Ha.
Yaani kila siku tunakaa tunauliza na tunakaa tunawaza kwa nini ya mambo yanakuwa yanaendelea shuleni, tunakaa tu kwa ajili ya kuyapinga.
Mwalimu kwanza subiri. Huyu sio mimi kabisa.
Kwa nini unasema sio wakati picha ni ya kwako na hii sura ni ya kwako wewe Angel?
Nakataa. Huyu mtu aliyekutumia video sio ya ukweli.
Unakataa kwa nini?
Kuna kuedit mwalimu.
Kuedit?
Ndio. Sio mimi kabisa, nakataa. Yaani sio mimi.
Kwa hiyo ina maana unakaa unatembea na mwalimu, si ndio? Ina maana nenda kwa wazazi wako?
Mwalimu, wazazi na hii video haihusiani kwa sababu
Haihusiani vipi? Ina maana wazazi wanakutuma uende shule ukasome, lakini wewe unafuata mapenzi. Kwa nini?
hapana mwalimu, kosa sio langu.
Kosa sio la kosa la nani?
Huyu mwalimu kwanza.
Hapo sikia kwanza nikwambie. Ujue mtoto ni mtoto mzuri, umeumbika, ni mtoto mrembo.
Hayo hayakuhusu mwalimu. Niwe mzuri, niwe nimeumbika, hayakuhusu.
Ina maana nenda kwa wazazi wako, ina maana yanihusu, si ndio?
Hapana mwalimu.
Ila kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo? Mwenyewe unaelewa kabisa masuala ya kujiongeza mtu kama hivyo mzuri, umejaliwa nini? Yaani kama kinu umekatika katikati, kwa hiyo inakuwaje hapo? Mimi nakusikiliza wewe hapo mpaka sasa hivi.
Mwalimu unanichekesha sana. Hapana, yani hapana.
Kweli.
Sijakuelewa mwalimu, ni mwalimu mwenyewe uko ovyo ovyo.
Njoo nkunong'oneze, njoo.
Tulia, yani mwalimu mwenyewe unavaa haielewi kwamba umevaa au umefanyaje.
Sasa ya maswali yanatoka wapi? Kwa achana mwalimu mkuu, kesi atasolve mwenyewe. Mimi na wewe tunakaa tunazungumza tuelewane ili kesi isiende mbali. Kama hiyo video ninayo nikienda kwa wazazi wako juu itakuwa ni kesi kubwa. Umeelewa vizuri?
Hapo kwa wazazi mwalimu tusifike jamani.
Kama tusifike ndo tumalizane, sasa mimi unaelewa ili siri ile ibaki watu mimi na wewe. Jiongeze basi, mimi unaelewa maswala kuna moja na mbili nini kama hivyo nishakukuta na hatia. Jiongeze ujirahisishe na mimi nimege niende zangu.
Na wewe kesho mwalimu mwingine akipelekewa video yetu tumesimama hapa.
Amna, haiwezi katokea. Mimi ndo niliona na mimi ndo mshakunako hii shule kama unavyojua. Yaani mimi ndo mwalimu mnoko. Sipendi yani mambo yanipite mwenzio, si unajua? Kwa hiyo
Mwalimu kweli?
ya serious issue kama unavyojua mwenyewe mtoto mzuri.
Mimi naogopa bwana.
Hapo sikia, katika walimu wote shule hii mimi ndo mwalimu handsome na mwalimu tozi Mnyamwezi. Mimi unaniona?
Hapo ticha unanidanganya.
Mimi sio mzee bwana. Sio kama na miaka 13 yani mwenyewe unaniona eh?
Unaonekana kabisa.
Au unanionaje? Tenzetu basi.
Mimi naogopa hiyo.
Au usiogope bwana, twende kwenye kota yangu. Hapo tu nyuma hamna kona yoyote, muda wapo watu wapo darasani. Wewe nimekukamata tu hapo ile. Unajua nitafanya nimekupa adhabu, lakini mimi nina nia yangu na wewe. Sawa? Umeelewa mtoto mzuri?
Sawa.
Wewe kama hivyo mchumba nini wewe, mimi hata nikaenjoy na wewe sana, au si?
Sawa.
Mtu mtulie. Sasa kama mtu anaangalia kuna mtu kama anaangalia kule.
Vipi kwani? Mbona hamna mtu?
Twende.
Mtoto chombo utatamani udeti naye, ana mikogo kwa jinsi alivyonona ni naye naye, tabia zake noma noma, afai huyu dem, tabia zake noma noma, afai huyu dem.
Odi.
Karibu.
Asante.
Mlango wa kwanza, karibu mpaka ndani.
Bila shaka ndugu. Oi tena.
Karibu, karibu. Ah, bwana Mwalimu Shungu.
Naam.
Karibu sana bwana nyumbani.
Naona nyumba imekuwa kidogo zii, vipi hapo?
Ah, bwana hapa familia imetoka kidogo. Ehe. Basi ndio hivyo, niko peke yangu hapa naendelea na majukumu ya kazi. Karibu sana.
Sana furahi pia una hilo uko
Naona leo umeamua kunitembelea bwana mwalimu.
Si unajua bwana, Mungu tembelee ndugu yangu na jambo lako ambao kidogo katika jamii haileti picha nzuri.
Jambo gani? Jambo gani tena ile mwalimu?
Umeona hiyo video?
Bwana.
Vipi sasa bwana mkuu? Wanatembea na wanafunzi shuleni. Wewe ndio mwalimu ambao muongozo kio katika jamii pia. Ni masuala gani ya mwalimu? Hata nakumbuka vyuo wakati tunasoma tulifundisha vitu ambavyo kuepuka ni tamaa ya kutembea na wanafunzi, lakini wewe ndio umekuja wa kwanza kuharibu, kuvunja sheria. Kwa nini? Sasa kutokana na ile swala mimi sitoweza kuvumilia, nitapanda ngazi za juu kwenye utawala kabisa.
Hapana bwana mwalimu. Naomba nisikilize. Sawa mwalimu. Hilo jambo linahatarisha maisha yangu, kwa familia yangu na mimi mwenyewe kunipoteza.
Hapo hapo unapoona unahatarisha maisha, pia unaweza ukahatarisha maisha ya mwanafunzi. Ni taifa la kesho, ina maana anasoma ili aje kuwa nani? Mtu bora baadaye.
No. Mwalimu Shungu, sisi sote ni walimu, kasoro vyeo tu. Hiyo shida ni kubwa. Nilikuwa kunaomba na wewe pia tufanye siri.
Hapana, siwezi nikafanya siri.
Mwalimu, nisikilize, naomba tufanye siri. Mwalimu, nitakuweka katika kitengo kikubwa katika shule pale.
Hapana, nakumbuka pia uliendesha sana katika ile sakasaka langu bwana, nikasimamisha kazi.
No.
Unakumbuka vizuri? Ina maana sasa huu ni wakati wa wewe kukuharibia na wewe ujue machungu ya kupoteza kazi ni nini.
Sikiliza. Kwa hiyo lengo lako umetoka nyumbani kuja kuniambia upuzi kama huu?
Sijavutiwa na kitu kama hiki hapa. Sasa kwa taarifa yako, ili swala haliwezi likaishia hapa. Linafika mbali sana. Lazima nikukoseshe ugali.
Hapana.
Mwalimu mpumbavu sana wewe.
Hapana, hapana. Hapana mwalimu. Kumbuka mimi ni mwalimu mkuu. Nitakupa nafasi kubwa katika ile shule. I mean kwamba wewe upendi kupata nafasi kubwa pale shule?
Hapana.
Na kuona, nisikilize kijana, nisikilize.
Hapana.
Na kuona pale shule unahangaika hangaika tu, hauna kitengo maalum wewe, unakula vumbi tu ya chachi. Nataka nikuweke ofisini ukae na wewe utulie.
Hapana, siwezi nikakuvumilia mambo kama haya. Kweli tuna mambo mengi tunayafanya.
Kwa hiyo mwalimu Shungu, kwa hiyo yote uliyaona ambayo uliyofanya katika kwangu mimi, kunipotezea familia yangu ipate shida kwa ajili ya jambo kama hili.
Rushwa tunakula. Na unapoharibu maisha ya mwanafunzi, wazazi wake, unatengeneza picha gani kwa wazazi wake?
Ila mwalimu umefika mbali sana. Sijapenda kitu kama hiko.
Na lazima nikufikishe mbali, nikuoneshe adabu.
Kwa hiyo nataka kunifundisha adabu.
Ndio. Na uniwezi kwa lolote. Sasa siwezi nikakusikiliza, nishakusikiliza sana.
Sikiliza, sikiliza. Sasa sikiliza nikwambie mwalimu kitu kimoja.
Lazima nikufikishe mbali. Mwalimu jitambui.
Hebu subiri kwanza mwalimu Shungu, subiri. Bwana mwalimu Shungu, samahani. Mimi naomba kuongea na maongezi nayo marefu sana. Alafu umekuja nyumbani kwangu, unataka uondoke na kithibitisho. Kwa hiyo nia yako mazumuni umekuja nyumbani ili unipoteze mimi na familia yangu.
Sikia mwalimu.
Siwezi kukubali kitu kama hiko hata siku moja.
Kweli ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima. Naomba usinikaripie.
Aha, kwa hiyo umekuja nyumbani kwangu, umekuja nyumbani kwangu, alafu bado unataka kunitishia na umeniletea matatizo makubwa ambayo kichwa changu unaona mimi leo ndakuwa niko sawa, uondoke na kithibitisho.
Sawa? Naomba tuheshimiane kama ninavyokuheshimu, wewe ni mkuu wangu wa kazi. Hapana. Sio kama nakutishia, lakini ni makosa uliyofanya unahitajia adhabu.
Sawa. Basi hilo swala tunalimaliza hapa hapa. Alichokwenda sehemu yoyote.
Ina maana unanipa vitisho?
Tutalimaliza hapa hapa.
Ina maana unanipa
Tutalimaliza.